Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika chaneli yetu hii ya Dimmo TV, chaneli ambayo imekuwa ikikuletea madarasa mbalimbali yanayohusu masuala ya tiba zetu za asili. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitapata kuelezea aina tatu za chuma ulete. Video yetu ya leo nitapata kuzungumzia aina tatu za chuma ulete, ambazo aina hizi tatu watu wengi sana tunafahamu aina moja ya chuma ulete, lakini mimi nitakuongezea aina mbili ambapo patakuwa na jumuishi wa aina tatu kubwa za chuma ulete. Chuma ulete imekuwa ikitupa madhara makubwa sana katika biashara zetu, hususan kwa sisi ambao tunaofanya biashara. Tunakumbana na hii changamoto katika mapato yetu, katika mauzo yetu ya kila siku, ndani ya mzunguko wetu wa biashara tunapata hasara na tunapata kukwama katika maisha yetu na kutokufanikiwa kwa sababu ya kuathirika na matatizo ya aina za chuma ulete tofauti tofauti. Kipindi cha nyuma tulikuwa tukifahamu aina moja ya chuma ulete. Aina hii ilikuwa ikifahamika ni ile ya mtu akija dukani kwako, akija katika biashara yako, anakuja na pesa yake, kisha anakuomba chenchi. Alafu na wewe ukampatia ile chenchi aliyokuwa akihitajia. Baada ya hapo pesa yake ukaichukua ukaihifadhi katika draw yako ya pesa au katika sehemu yako unayofanyia mauzo, ukaweka ile pesa. Basi baada ya muda unajikuta kwamba pesa imekuwa ni pungufu. Kuna pesa ambazo pengine ulikuwa umezihifadhi au umezifanyia mauzo, unakuta zile pesa zimeshaondoka. Sasa hii ni aina chuma ulete ambayo naweza nikasema ni ya kizamani. Kwa sasa hivi wachawi au watu ambao wanaodiriki kufanya hizi chuma ulete wamefanya kidogo mabadiliko. Sasa yapaswa sisi tufahamu kuna mabadiliko gani katika aina ya chuma ulete. Umeelewa eh? Sasa utafahamu kwa kupitia darasa langu la leo ambalo nitakalozungumzia aina kuu tatu za chuma ulete ambazo ni hatari kwa mwanadamu ambaye ni mfanyabiashara. Aina ya kwanza chuma ulete ni aina hii ya chuma ulete ambayo tumeshaizoea kila siku, ya mtu anakuja anakuomba chenchi. Alafu baada ya kukuomba chenchi, ile pesa kama nilivyosema hapo awali unaichanganya pamoja na mauzo yako, unajikuta baada ya muda ukifanya mahesabio basi unakuta kuna pesa pungufu. Na hii chuma ulete kinachofanyika pale, ile pesa ile nitazungumzia kimukhtasari tu, ile pesa inachukuliwa kama ni mchawi au kama ni mtu ambaye anadiriki kufanya hizi aina chuma ulete. Maana usifikirie kwamba chuma ulete inafanywa na mchawi tu, la, hata wewe unaweza ukaenda kwa mtu ambaye anajua kuitengeneza chuma ulete, akakupa shorti zake, taratibu zake, na ukaenda kuzifanya pasipokuwa na matatizo yoyote na ukaendesha maisha yako kwa hii chuma ulete. Kwa hiyo tusitafakari au kudhania kwamba ni wachawi tu peke yao ndio wanaofanya hii biashara chuma ulete. Hata mtu asiyekuwa mchawi anafanya chuma ulete, kikubwa upate zile dawa zake. Kwa kinachofanyika, kuna dawa inatengenezwa maalum. Ile dawa ndio inachukuliwa, alafu kisha inapakwa ile pesa ile ambayo inatakiwa sasa ifanyike chuma ulete. Na huenda mtu akafanyiwa katika labda shilingi 10,000 au 5,000, ikatengenezwa sasa hiyo shilingi 5,000. Na ukajikuta ndani ya hiyo shilingi 5,000 iliyotengenezwa na chuma ulete, katika maisha ya mzunguko wa yule ambaye anamiliki hiyo chuma ulete, hiyo pesa akakaa nayo hata mwaka mzima akiwa anaizungusha tu kama mtaji wake. Kwa hiyo akichukua leo shilingi 10,000 ile aliyopakiwa dawa, ikija kwako, ikitoka kwako inarudi inaenda kwake tena, kesho anaenda kwa jirani au baadaye tena anaenda kwa jirani. Kwa ile pesa anafanya kwamba inazunguka, na kila ikitoka kwako ikirejea kwake, basi inarudi na pato fulani la pesa. Nitazungumza kwa kina sana namna ambavyo chuma ulete inavyofanya kazi katika darasa lingine, ila leo nataka tu niwafafanulie aina ya chuma ulete tatu. Kwa chuma ulete ya kwanza ni hii ambayo sisi tumeshaizoea sana, hii ya kuomba chenchi na mtu ukamrejeshea chenchi ambayo alikuomba, kisha baada ya muda ukakuta pesa yako ni pungufu. Aina ya pili ya chuma ulete ni aina ya kuchanjwa. Wewe mfanyabiashara unajikuta kwamba mchawi amekuja, anakuja kukuchanja, aidha katika nyakati za usiku pindi unapokuwa umelala, anakufahamu kwamba wewe ni mfanyabiashara.
Aidha huyo mchawi anaweza kawa ni jirani yako, akawa ndugu yako, akawa jamaa yako, akawa ni mtu ambaye anakufahamu. Baada ya hapo akakuvamia katika nyakati za usiku ukiwa umelala, na akakuchanja katika viungo vyako, akakuchanja katika sehemu muhimu zile ambazo anazokusudia yeye, ili kazi yake ya chuma ulete iwe nyepesi. Nini maana yake hichi ambacho yeye binafsi anakifanya? Maana yake kwamba kila biashara utakayoifanya, kila pato la pesa itakayopatikanika ndani ya biashara utakayoifanya, basi fahamu unagawana naye asilimia fulani. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa ni mfanyabiashara, unaenda mpaka China, unaenda mpaka Dubai, unaenda nchi za nje kufanya biashara. Aidha labda utakuwa unafanya mzunguko wako hapa hapa tu wa ufanyaji wa biashara, lakini fahamu kwamba utakapofanya hiyo biashara, pesa utakayoipata basi utagawana na yule ambaye aliyekufanyia chuma ulete katika mwili. Kwa hiyo kuna aina ya pili ya chuma ulete ambayo inazunguka katika miili yetu, inazunguka katika mishipa ya damu ndani ya miili yetu, ambayo inakuwa imetokana na kuchanjwa kwa dawa. Kwa hiyo unaweza kawa labda ni mtu ambaye unafanya biashara au ni mtu ambaye unatafuta maisha, alafu unajikuta kwamba kila unapotafuta maisha hufanikiwi. Pesa unayoipata wewe unajikuta mwisho wa siku inasambaratika bila kufanyia kitu chochote. Pesa ambayo unayoipata wewe unajikuta kwamba kama ni mwisho wa mwezi umepokea mshahara, mpaka inafika mwezi mwingine katikati ile pesa huna kabisa, mpaka mtu unajiuliza, mbona napata pesa sana, hakuna cha maana ambacho mimi ninachokifanya. Basi ufahamu kwamba una chuma ulete katika mwili wako, bimaana kwamba wewe unamtafutia mtu maisha. Yani wewe hapo ulipo unatafuta maisha kwa ajili ya kumfaidisha mtu mwingine. Ndio maana ya chuma ulete, tafuta wewe, alafu baada au mwisho wa siku niletee mimi niitumie pesa yako uliyoitafuta. Kwa hiyo hii ni aina ya chuma ulete ambayo inazunguka katika mishipa yetu ya damu. Ni aina ya pili ya kuchanjwa dawa katika mwili. Na baada ya hapo, kila utakapokuwa ukifanya mauzo au kila utakapokuwa ukiipata pesa mkononi mwako, pesa hiyo haikai, badala yake inaondoka, inakwenda kwa yule aliyekutengeneza dawa hiyo ya chuma ulete. Bi maana kwamba wewe unakuwa kama msukule wake wa kumtafutia pesa, na yeye ndio mwenye kufaidika na hizo pesa utakazokuwa ukizitafuta wewe. Hii ni aina ya pili ya chuma ulete. Aina ya tatu ya chuma ulete ni mtu kukuwekea dawa katika sehemu yako ya biashara, au kukuwekea kitu kinachoitwa chungu au kibuyu. Bi maana kwamba nyingi chuma ulete zinatengenezwa ndani ya chungu au ndani ya kibuyu, ambacho kibuyu hicho au chungu hicho kinakuja kuzikwa katika sehemu yako ya biashara, kinakuja kuwekwa pale. Kwa hiyo kila utakachokiuza basi ndani ya kile chungu kinapokea asilimia fulani, au ndani ya kile kibuyu kuna pesa fulani ambazo utakazokuwa ukiziingiza katika biashara yako, basi zile pesa zinaingia katika kile kibuyu. Sawa? Na vile vile kwamba hichi kitaalamu tunaita ni kibubu cha kichawi. Kwa hiyo wewe binafsi utakapokuwa ukifanya biashara na mauzo ukawa huyaoni kiukamilifu, baada ya wewe kuwa umeshafanya mauzo, unajua kabisa mimi mpaka jioni labda nina milioni, mpaka jioni nina laki, lakini ukija kufanya mahesabu unakuta kuna pungufu ya pesa kubwa sana, tofauti au na kinyume na mauzo uliyofanya katika siku hiyo. Basi ufahamu ndani ya hiyo biashara yako, sehemu hiyo ya biashara unaifanya, basi kuna kitu ambacho kimewekwa kama kitega uchumi cha mtu ambacho ni chuma ulete. Aidha inaweza kawa ni kibuyu, au aidha inaweza kawa ni chungu, au ni dawa ambayo imesimikwa au kuwekwa katika eneo lako hilo la biashara. Na hii hali haiendi tu katika biashara, isipokuwa kwamba hii hali huenda mpaka katika majumba yetu. Kwa mchawi anaweza kaja mpaka nyumbani kwako akazika kitu chake ambacho yeye binafsi anachokijua kwamba hichi kitakuwa kikinivutia pesa kwa kupitia mtu fulani. Kwa hiyo unaweza kawa unatoka nyumbani kwako unaenda kutafuta pesa, fahamu kwamba huendi kujitafutia wewe, kuna mtu ambaye unaenda wewe kumtafutia. Ndio maana wengi tunahangaika sana na haya maisha, tunatafuta kwa muda mrefu pasi na kupata mafanikio. Kwa hizi ni aina tatu za chuma ulete ambazo ni hatari kwa mwanadamu. Ziko aina nyingi sana za chuma ulete ambazo nitakuja kuzielezea ili tupate kufahamu. Sasa ni namna gani ambavyo wewe unaweza kujinasua na hii hali? Nachokushauri kikubwa sana, ukijiona una dalili ya hii chuma ulete, umeelewa, basi anza kutafuta tiba kingali na mapema. Mtafute mtaalamu, mtafute mjuzi ambaye anafahamu hivi vitu aweze kukusaidia. Kwa hiyo hizi ni aina tatu kuu za chuma ulete ambazo zinatupa athari kubwa sana katika maisha yetu, katika mzunguko wetu, kwa sisi ambao ni watafutaji. Zipo aina nyingi sana za chuma ulete, na nadhani zaidi hata ya 7 aina ya chuma ulete, lakini nimezungumzia tu tatu kimukhtasari ili tuweze kupata kuzifahamu, sawa, tupate kuzifahamu. Kwa kama wewe ni mfanyabiashara sasa una changamoto ya namna hii, basi tafuta madawa kwa ajili ya kuweza kuua uchawi katika hilo eneo. Tafuta dawa za kumwagia katika biashara yako, sawa, na utafute pia dawa kwa wewe ambaye unayekuwa umechanjwa katika mwili ambao umezungukiwa na dawa ambayo ni chuma ulete katika mwili wako, basi hakikisha kwamba unachukua dawa za kuoga za kuua uchawi katika mwili. Kwa wewe ambaye unasumbuka na chuma ulete ya kuchanjwa, basi hakikisha kwamba unachukua dawa za kuoga za kuua uchawi. Na vile vile kama ni chuma ulete ya mtu kuja kukuomba chenchi, basi hakikisha ndani ya kibubu chako cha kuwekea pesa au ndani ya selfu yako hiyo ya kuwekea pesa au ndani ya sehemu yako hiyo ya kuhifadhia pesa, kama ni kopo ambayo unahifadhia pesa ya biashara au kama ni drawer ambayo unahifadhia pesa ya biashara, basi hakikisha kwamba ndani ya hilo kopo lako au hiyo sehemu unaifanyia akiba ya mauzo, basi hakikisha ndani yake kuna dawa unakuwa umeweka maalum, au kama ni dua maalum unakuwa umeweka pale kama kinga ya kuzuia pesa yoyote. Kwa hiyo hata kama akija mchawi au akija huyu mshiriki wa chuma ulete akija kukuomba chenchi, basi pesa ile ya kwake haitoki na zile za kwako pia hazitoki, zinakuwa zimekaa hapo hapo. Kwa mwisho wa siku hawezi kukurudia kama atakapokuwa ameona kwamba kuna uzito katika kuchukua pesa ndani au katika sehemu ya biashara yako. Kwa hii itakusaidia sana kutumia dawa ili kuweza kujiondoshea na hilo tatizo la chuma ulete. Tunahitaji michango yako kwa hali na mali kwa ajili ya kuweza kuiendesha hii chaneli yetu. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunavyohitajia, kuna mambo mengi sana ambayo tunahitajia juu ya uendeshaji wa hii chaneli yetu. Kwa chochote utakachokuwa umejaliwa, pesa yote utakayokuwa umejaliwa, basi waweza ukatutumia kama kuwezesha chaneli yetu, basi na Mwenyezi Mungu pia atakulipa katika hilo. Namba ya mchango ipo katika screen hapa. Na kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza ukafika ofisini kwangu Tegeta jijini Dar es Salaam. Na kama unahitajia mawasiliano yangu, basi katika screen hapa namba zangu za simu zinapita, na vile vile katika description pia namba zangu za simu zipo hapo. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.